إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo almas'alatu rabi'a, ukurasa wangu kwangu mimi ni 209. Sasa sijui kwenu nyinyi. Kwangu hii haiko, naam, sawa. Kwangu ni 209. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almas'alatu rabi'atu, mas'ala ya nne, fil ittilafat, katika upotevu. Upotevu wa vitu, sio lakini sio kupotea kwa mtu, kupotea kwa vitu, upotevu wa vitu. Yahrum, ni haramu, al-i'tida'u, kufanya uadui, ala amwali nasi, juu ya mali za watu, wa akhdhuha, na kuzichukua mali za watu, bighairi haq, pasina haki yoyote. Waman i'tada, na yeyote atakayefanyia uadui, ala mali ghairi, kwa mali ya mwingine, fa atlafahu, akaipoteza, wa kana hadha almalu, ikawa hii mali muhtarama, ni yenye kuheshimika, fa innahu, mambo hakika mambo yalivyo, yajibu alayhi, ni inampasa juu yake, adhamanu, kuweka dhamana au kulipa. Wakadhalika, na vile vile, man tasabbaba, yeyote atakayesababisha, fi tilafi mali ghairi, katika kupoteza mali za mtu mwingine, bihalli qaid, kwa kufungua kamba, au bifathi babi, au kufungua mlango, au nahwi dhalik, mfano ya hiyo. Hapo hapo Muhammad. Naam, tafadhali.
Kama kidogo mimi kwa jua itilafati ni kuharibu, sio kupoteza.
Poteza, kuharibu, talafa.
Kwa hiyo hakuna mbili.
Lakini talafa asili yake atlafa, amepoteza. Itilafi, kupoteza, yani kuharibu. Kuharibu inakuja, lakini kuipoteza kitu, yani wewe ni sababu ya kile kitu kupotea. Kwa mfano sasa, kufungulia mnyama akakimbia, umeharibu, umefungulia, umesababisha kupotea. Umeelewa lakini? Tayib. Almas'alatu rabi'atu, mas'ala ya nne inasema hivi: yahrumu al-i'tida'u, ni haramu kuifanyia uadui ala amwali nas, juu ya mali za watu ni haramu. Wa akhdhuha bighairi haq, na kuzichukua basi na haki yoyote, humdai mtu wala hana nini chochote, unachukua tu mali yake hivi hivi, ni haramu, haramu, kwa sababu si yako, ni yake. Waman i'tada, na yeyote atakayefanyia uadui, ala mali ghairi, mali ya mwingine, fa atlafahu, akaipoteza. Neno talafa ni kupoteza au kuharibu au kuangamiza. Sasa inategemeana na lile neno litakaa sehemu gani. Kama ni kufungua ni kupoteza, sawa sawa, eh? Kama inategemeana limekaa. Ndio maana tafsiri neno itilafi, kupoteza, kuharibu au kuangamiza, kuiangamiza. Sasa inakuja kwa maana ile ile kuharibu, yani ina maana pia neno kuharibu. Fa atlafahu, akaifanyaje? Akaiharibu mali au akaiangamiza.
Wa kana hadha almalu, ikawa hii mali muhtarama, ni yenye kuheshimika. Muhtarama ni nini? Kama msahafu, sawa sawa, labda nguo ya mtu, ni kitu ambacho ihtiramu, kinaheshimika, ni cha halali, ni cha mubah, na wala sio kitu najisi, wama ila dhalik. Sa fa innahu yajibu alayhi dhaman, ni lazima yeye kudhamini. Imekuwa ni sababu ya mali ya mtu kuharibika, yani ameiharibu au kaichoma moto kaiangamiza, kwa maana itilafu hiyo, au kafungulia mnyama kaidi, mnyama amefungwa au unaenda kumfungulia akakimbia, farasi au mbuzi au ng'ombe, lazima wewe. Au umefungua mlango waizi wakaingia, ukaacha mlango wazi kwa makusudi, mtu akaingia akadokoa kitu cha mtu, utakilipa kile. Yote inaitwa ni itilafu. Fa innahu yajibu alayhi dhaman, lazima kulipa. Wakadhalika man tasabbaba, yeyote mwenye kusababisha fi itilafi mali ghairi, kupoteza mali ya mwingine au kuharibu mali ya mtu mwingine, kuharibu mali ya mtu mwingine bihalli qaidin, au kuipoteza mali ya mwingine bihalli qaidin, kwa kufungulia mnyama wake. Qaidi ni ile kamba alofungiwa mnyama, ni farasi au ni ngamia au ni ng'ombe, anachungwa, amefungwa kwenye majani, wewe ukaenda ukamfungulia, akaenda akapotea, ikajulikana ni wewe, lazima ulipe, una dhamana. Au bifatihi babi, au kwa kufungua mlango, au nahwi dhalika, na mfano wa hilo. Wa idha kana lahu mawashi, ikiwa ana wanyama, wajaba alayhi, lazima kwake yeye, hifdhuha, kuhifadhi wale wanyama, fi laili, wakati wa usiku, min ifsadi zuru'i nnasi, kuharibu mazao ya watu, au ifsadi anfusihim, au kuwadhuru watu. Fa in ahmalaha, ikiwa atazembea kuhusu wanyama wake, wa hasala alfasadu, na ukapatikana uharibifu, dhamina, atadhamini, lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani ziwe juu lake, qadha, alihukumu, anna ala ahli al-amwali, ni juu ya wale wenye mali, hifdhuha bin-nahari, kuzihifadhi wakati wa mchana, wa ahli al-mawashi, na wenye wanyama, hifdhuha bil-laili, kuzihifadhi usiku. Wama afsadati bil-laili, kitakachoharibiwa usiku na mnyama, fa innahu madhmunun alayhim, wao watakuwa na dhamana juu yao. Lianna amwala almuslimina, kwa sababu mali za Waislamu wa nini, wa arwahahum, na roho zao, muhtarama, ni vitu vyenye kuheshimika. Fayahrumu taaddi alaiha, ni haramu kufanyia uadui ndani yake, au tasabbubu, au kusababisha, fi ifsadiha, katika kuziharibu, au halakiha, au kuziangamiza. Ndio nini hiyo itilaf. Sasa wa idha kana lahu mawashi, atakapokuwa na wanyama. Mawashi ni wanyama wale wanaofugwa kama punda, ng'ombe, mbuzi, wale ambao wanakuwa wako nyumbani. Wajaba alayhi hifdhuha fi layl, usiku yeye anatakiwa awe macho, asije akawafungia kwenye zizi, wale wanavuka lile zizi wanakwenda kuharibu mimea ya watu usiku. Wasifanye hivyo, lazima wachunge, wawachunge na kuhakikisha wanawafungia sehemu ambayo hawawezi kutoka. Kwa nini iwe hivyo? Min ifsadi zuru'i nnas, kuepuka kuharibu mazao ya watu, kwa sababu akitoka usiku hakuna mwangalizi, mwenye mazao ye hayupo, hawezi kuona, kwa hiyo ataharibu mazao ya mtu.
Au ifsadi anfusihim, au nini, kuharibu nafsi zao, yani kuangamiza. Na hii inakuja kwa wanyama wakali kama wale wanaofuga mbwa. Lazima ajue mbwa wake huyu anafunguliwa saa ngapi na ana mipaka yake, sio hana geti wala nini. Ikifika saa 6 anaacha maumbwa nje. Ukipita barabarani lazima usimamishwe uombe msaada. Hapana, yani makosa makubwa. Mbwa lazima ziwe ndani ya fesi, zitalinda usiku kule ndani, kule uruhusiwi, lazima utoe idhini. Lakini kama hakuna sehemu kizuizi, la haziruhusiwi. Fa in ahmalaha, kama atazembea kuhusu wanyama wake, wa hasala alfasad, ukapatikana uharibifu, ima katika mazao ya watu au nafsi ya mtu, dhamina, yeye atakuwa na dhamana ya kulipa. Ameachia mtoto akapariliwa na mbwa, yale makucha, zile sindano, yeye ndio atakayezilipa. Lianna nabia sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume qadha, lihukumu, anna ala ahli al-amwali, juu ya wale wenye mali, hifdhuha bin-nahar, wenye mali bwana wao waangalie mashamba yao mchana. Wa ahli al-mawashi, na wenye wanyama, hifdhuha bil-laili, wahifadhi wanyama wao usiku vizuri. Wama afsadati bil-laili, vilivyoharibiwa usiku na wanyama, fa innahu, kwa yule mwenye wale wanyama, madhmunun alaihim, ana dhamana na wao, lazima alipe. Lianna amwala almuslimin, kwa sababu mali za Waislamu, wa arwahahum, na roho zao, muhtarama, ni vitu vyenye kuheshimika, vitukufu. Fayahrumu taaddi, ni haramu kuvifanyia uadui alaiha, juu ya hivyo vitu, au tasabbub, au kasababisha katika mali au roho, fi ifsadiha, au chochote katika mazao au wanyama, fi ifsadiha, katika kuharibu au halaki ya kuangamiza. Kwa sababu wewe umeangamiza mazao ya watu au nyumba ya mtu, umekuwa wewe ni sababu ya nyumba ile kupata moto, basi wewe utakuwa na dhamana. Hiyo yote ni nini? Kulinda heshima na mali zirudi kwa kila mtu kwa haki yake, kwa haki yake, na mtu mwingine asihusike kwenye mali ya mtu mwingine. Yarhamukallah, asihusike kabisa. Na hata kama yule mwenye mali, basi huyo ni yeye mwenyewe kwamba anampa mtu fulani, lakini sio hivyo hivyo. Naam, fi shay. Naam, fadhal.
Bwana mmoja katika shamba lake, na mmoja alikuwa ni mchungaji. Yaani yule mchungaji yule alikuwa ni mkorofi mkorofi sana. Alikuwa anafuga mnyama wake. Yaani anapata ile sehemu za mwili tuseme vile, ndio anapenda sana mbwa wake mchungaji. Sasa pale mtu pale alipomfunga akawa alikwenda kale mazao ya bwana mmoja katika sehemu kubwa tu. Aliharibu moja kwa moja sehemu kubwa kwa mtoto. Sasa yule mwenye shamba ile mudu, yaani kufika pale alitumia njia moja tu, alimfungua yule mnyama akamwachilia.
Aka
Alimfungua akamwachilia.
amrudia
Hapo hujanielewa. Narudia tena. Wewe umekuja kufunga mnyama kwenye shamba langu, ameharibu mazao yangu.
kufunga kabisa shambani,
Amefunga kwa sababu alimfunga ni nje, lakini sasa kamba yake ilikuwa ni ndefu, ilifunga mpaka ikasema ya shamba ya akaingia shamba, kwa sababu ameijeruhi sehemu kubwa.
mpaka kawa anaingia shambani
Sasa mimi nilipofika kumwona mnyama wangu kule, mimi kwa sababu nakujua una sifa ya ukorofi, mimi nifungua mnyama wangu tu nikamwachilia. Lakini karibu mazao watu wengine kwa sababu kula nao.
ili nao upate shughuli kule.
Sasa nilipita kwa njia, akaniweza kimya mpaka vipi hapo shehe.
Na nini kilifuatilia huko, bila shaka aliadabishwa kule. La, si sahihi, kwa sababu mtu akikosea na wewe usikosee. Sawa sawa na mtu ametukana, wewe hujaambiwa utukane, si umeelewa? Yeye kakosea, kafanyaje? Katukana. Basi wewe unaambiwa unyamaze. Na ndio faida ya kusoma, si umeelewa? Imamu Iyadh, mmoja katika wanazuoni wakubwa, kuna mtu siku moja Alimtukana. Watu wakawa wanamwangalia. Imamu, bwana wewe urudishi. Wakamwambia kutakuwa na faida gani ya kusoma sasa? Elimu itakuwa na faida gani kama wewe unachokozwa na wewe unachokozeka? Akafikiri. Kwa kuna wakati mwanadamu akiamua lake kama sio sahihi, sikushughulishi. Sikamue. Elimu yako ifanye kazi sasa. Usipate mihemko. Na Allah atafanya kazi. Mwacha afanye. Mwacha afanye. Lakini sasa hiyo ni ziada. Yeye yale malipo yake, yule aliharibu sehemu. Bila shaka baada ya kumwachilia pale aliharibu vya kutosha. Kwa hiyo amekosea. Alikosea. Na kama kungekuwa ikichukulika kabisa ikagundulika, kwa sababu ni kwamba tu yule hana njia za kujua, lakini njia ikijulikana, yeye ndio aliyofungulia, yeye atapewa ile dhamana. Yule aliyefunga pale atamlipa pale, na yeye aliyefungulia atalipa kule. Au unaonaje? Sitakuwa balaa zaidi.
Naam,
Na Juma.
walitokea majirani wawili, wote Waislamu. Mmoja alima shamba lake pale pale jirani, panda mahindi. Jirani huku yeye ana kuku. Sasa kuku wanapenda yale mahindi yanapoanza.
Anataka kutoka wanakula ule moyo ule.
Sasa huyu mwenye kuku anaona kabisa kuku wake wanavyofanya huko majirani, haribifu, yeye yuko kimya.
Uharibifu.
Siku ya siku yule jirani akaona amwambie, bwana, tunaona huku ni moja mbili tatu. Huyu jirani akasema sawa, akawafunga kama wiki mbili tatu. Lakini wakati anawafunga tayari jirani yuko fuata muamala wao wanazungumza, kwa sababu umebadilika. Baada ya wiki mbili tatu, mahindi bado madogo, akawaachia wakaendelea kutafuna. Sasa huyu jirani alichokifanya hapana, kwa sababu bwana tumeongea naye mara ya kwanza, lakini akanielewa, lakini kafunga tu bado wadogo, akaenda akawaachia, wakaendelea kula. Basi akawa akiamka anawazuia tu, maana ndio ikawa ndo kazi yake, wakija huku anawazuia. Siku ya siku sasa ikaja ikaonekana mmoja katika kuku wake anachechemea mguu mmoja, kesi karudi bwana, kufungia kuku wangu kwa sababu wewe kila siku ndio vipi hapo kisheria?
Kisheria sinatakiwa ushahidi. Kisheria bwana alikuwa muungwana. Lakini siku akipatikana anachechemea. Sasa kwani akitoka kwangu si mimi namzuia asiingie kwangu? Sasa kuchechemea kwake kunahusikana nini na mimi? Hakuhusiki. Alete ushahidi. Sawa. Angaa si vizuri kumpiga. Yule ni mnyama, hana kosa. Mwenye kosa ni nani? Huyu ni ndege. Mwenye kosa ni mwenye mali. Hana kosa mnyama kwa yule mtu. Kwa mfano mathalan mtu kaachilia wanyama wake wameingia shambani kwako. Wewe unachukua panga unaanza kukata miguu ya nani? Wale wanakosa gani? Wale wanakosa wallahi. Unawadhulumu. Wewe kazi yako ni kuwatoa. Kwa hiyo kama siku moja anaanza kuchechemea, yeye amehisi ni jirani, apeleke mashtaka na alete mashahidi. Kama hakuna basi, kwa sababu unawezekana akapigwa hata na sehemu nyingine, akakanyagwa na kuku ambaye ni mkubwa zaidi ya yeye, ikatokea ajali tu kama ajali zingine. Hiyo sio sahihi, sio sahihi. Alafu pia ni kukosa hisani. Siku zote amemfanyia uadui mwenzake. Leo kuku anachechemea, unampeleka mahakamani, hata unampeleka unataka kumwadabisha alipe, si sahihi. Sielewa.
Na labda kitendo cha yeye kuona awe anafanya tu kwa kufukuza.
Hataki maneno. Kuna watu hawataki maneno. Nitawarudisha tu. Wewe waachilie, mimi nitawarudisha. Sawa. Hakuna neno. Kuna watu hawataki maneno. Hivyo hivyo basi mahindi yatakuwa inshallah kwa uwezo wake hapo. Na mara nyingi ndugu zangu, ukiona mtu ana shari, ukigundua mtu ana shari, jaribu sana kujiepusha kwa njia nyingi. Hata kuacha baadhi ya mambo yako, hata baadhi ya haki zako unaweza ukaacha.
Sasa mtu mwenye shari ya akhi, akutafutia sababu uonekane wewe katika jamii hufai, jaribu kumwepuka. Au anakuudhi ili wewe ufanye kitu watu waseme hata fulani kafanya. Unaona eh? Kwa hiyo kuna watu wana hulka hizo wallahi. Anakutafuta hata mpaka tu. Unashangaa anakufuata tu. Wewe ukisogea naye anakuja. Ah, ya akhi mimi nimeacha sehemu yangu, nini shida? Kuna watu wa namna hiyo. Yaani ukipakana naye utapata shida sana. Yaani anakutafuta kwa nguvu. Kuna siku unakuta anaweka kabisa kule kwako. Anaweka vigigi, anahamisha vigingi vyake. Sasa wewe hata usishughulike naye. Wewe tafuta hela, weka ukuta pale kwenye kile kigingi, leta mti wa nani? Mtu wa nani? Mtu wa jiji, kilikuwa hapa, kilikuwa hapa, weka ukuta basi. Wala usiseme naye. Weka na tofali. Sasa akibomoa basi haya mengine sasa. Sheria zipo. Peleke kwenye vyombo vya sheria. Kwa sababu huyu ni mkorofi. Naam. Twende. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasailu, na yule ambaye mwenye kufanya uadui, min al-insani, katika wanadamu, au alhayawani, au wanyama. Fa idha lam yandafi, ikiwa hawezi kumzuia, illa bilqatli, ila kwa kumpiga, faqatalahu, akamuua, fala dhamana alayhi, hapana dhamana juu yake, liannahu qatalahu, kwa sababu yeye amemuua, difaa ani nafsi, alikuwa anaikinga nafsi yake. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam,
قوله صلى الله عليه وسلم
man urida maluhu, mwenye kutaka mali ya mtu mwingine, bighairi haqi, pasina haki, faqatala, wakapigana, fakutila, akauliwa yule anayetaka kunyang'anya, fakutila, akauliwa yule alikuwa anatetea mali yake, fahuwa shahidi, yeye ni shahidi. Waman atlafa, na mwenye kuviharibu au kuviangamiza, ma harrama Allah, vile Allah alivyoviharamisha, kaalati lahwi, kama vyombo vya kupumbaza, wasalib, na msalaba, wa awani alkhamri, na vyombo vinavyopikia pombe, wa kutubu dhalali, na vitabu vya upotevu, walbid'i au walbid'ati, na vya bid'a, wa ashritati, na kaseti mbaya, wa mijallati almujuni, na magazeti mabaya, majarida mabaya, walkhalaati, na sehemu zenye utupu au magazeti yenye utupu. Fa innahu, mambo yalivyo, la dhamana alayhi, hana dhamana, lakin, isipokuwa, la yakunu litilafu, hawi kuviangamiza, ala itlaqihi, yani yeye mwenyewe akakikuta na kusema hiki na kiharibu, Bal la budda, bali hapana budi, min taqyidihi, kufungamanisha, biamri alhakim, na amri ya hakimu, wa tahta riqabatihi, na chini ya hakimu, dhamanan, pana dhamana, lilmaslaha, kwa maslaha, wa dafaa lilmafsadati, na kuondosha maharibifu, wa dar'a lilfitani, na kuzuia fitna. Naam, tukiwa kwenye kitabu chetu cha Fiqh al-Muyassar ala Dhawi al-Kitabi wa Sunna, tunaendelea na masail ambayo yako katika kuharibu au kupoteza. Wasail, na ikumbukwe fiqh hii tunasoma ni masala ya kisheria ambayo yanahusu katika nchi gani? Nchi za Kiislamu. Nchi za nini? Za Kiislamu. Hukumu hii nje na nchi ya Kiislamu Majambo haya yana utaratibu wake mwingine. Tumeelewana ndugu zangu eh? Tayib, wasail. Sail ni yule mtu adui, anaweza kuwa min al-insan, mwanadamu, katika wanadamu, mwizi mathalan, usiku ana silaha, huyu anaitwa sail. Anamvizia mtu au anataka kubomoa nyumbani kwa mtu, au hayawan, au mnyama amekuwa mkali, labda nyoka au nini, mdudu au mkali, mnyama katika wale wanyama wakali, chui na nini, kageuka anawaparua watu, huyu anaitwa sail. Sasa hali zitakazokuja hizi, mathalan mtu anaishi katika nchi gani za Kiislamu, hapa katika huyu mwizi sasa hamna njia. Idha lam yandafi, ikiwa hatoweza, hawezi kumzuia, illa bilqatli, ila kwa kumpiga au kumuua. Yani vile alivyo hawezi kumsogelea. Kwa kama ana kitu yeye, huyu bwana amejaribu kupiga kelele na nini, jamaa ni sail, ni moja au wengine, yani walivyo na silaha walizonazo, ikabidi katika kule kujitetea yeye akamwahi mmoja katika wale. Katika nchi za Kiislamu hali kama hiyo, fala dhamana alayhi, hapana dhamana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yani matukio yoyote katika nchi pia ya Kiislamu na zingine, mtu haruhusiwi kuchukua sheria nini mkononi, kuchukua sheria mkononi na kuanza kutekeleza lile unaloliona wewe ni sawa, haikubaliki, isipokuwa katika milango ya dharura kama hii, kwamba mtu tayari ameshakuvamia ana silaha au ni mmoja ana kwa ana njiani au nini, huna namna. Ikiwa kuna namna ya kukimbia, kimbia. Ikiwa utakimbia huyu bwana atakudhuru. Sasa namna, tafuta namna ya kufanyaje, ya kujihami. Sasa katika kujihami na wewe ni kumuibia, ima kwa kuchukua jiwe au chochote ulicho nacho, kumpoteza, ima kumpura apoteze fahamu na wewe ukimbie. Ikawa katika kumpiga lile jiwe kama ni jiwe ulikuwa unakusudia kumpiga, lakini ili ufanyaje, ili ukimbie, likamuua. Katika nchi za Kiislamu fala dhamana alayhi, huwezi, huna dhamana, yani ina maana hakuna dia wala kisasi. Simeelewa lakini ndio hivyo. Taibu hayawani vile vile, kwa sababu wanyama wana sheria zao za kimataifa zote mpaka kwenye nchi za Kiislamu. Chui, simba, uruhusiwi kumdhuru kabisa. Inapokuwa hali imejitokeza hiyo, unatakiwa utoe kwa wanyama pori aje afanyaje, achukuliwe. Sasa bahati mbaya shakuvamia nyumbani, utafanyaje? Na hakuna huo muda tena. Ina maana ya Rabbi nafsi, sasa unataka kuiokoa nafsi, ukapambana naye ikafika mahala ukamuua, hauna faini wewe, kwa sababu ulikuwa ni mimbabi difai nafsi, ulikuwa unailinda itetea nafsi yako. Li'annahu qatalahu difa'an an nafsi, amemuua yule mwizi au jambazi, lakini akifanyaje? Akitetea nafsi yake. Na mazingira yatakuja, sio hivi hivi, watakuja wale watu wanaohusika, kitengo maalumu kile cha usalama cha upelelezi kitakuja kuangalia madai yako ni sahihi kweli, au wewe mtu tu alichukua kuku ukampigia nini, ukatumia tu nini kitu cha moto ukamuua risasi. La, ikibainika mtu ana kuku ukamuua kwa risasi, wewe ni lazima dia, kwa sababu hii dafu sail umetumia nguvu kubwa zaidi ambayo haikuhitajika. Sio kama unanielewa jamani? Ndio hivyo. Au mua shambani, mtu kakata mua shambani, wewe ukamlenga na mshale, hakuna hiyo, hakuna katika nchi za Kiislamu, hakuna. Je, pangineo yeye alikuwa na njaa, alikuwa anavunja akae ale pale pale, simeelewa? Katika nchi ya Kiislamu ni jaiz. Njaa ikilizidia kuna mapera kwenye mti, yale yaliyoanguka chini, lakini sio kuvunja au kuangua. Huyu aliyevunja amekosea, lakini sio adhabu yake ile kuuliwa. Lakini kama shambani kwa mfano embe zimeanguka chini au mapera yale unaokota bila idhini ya mwenye shamba, kwa sababu yale tena hayana matumizi, ni kuharibika, ila ukitaka kuchuma ndo lazima utoe taarifa. Sasa mkuta mtu anakula mapera chini au maembe, ukaona huyu ndio anayemaliza mti wangu, Ukimfanyia uadui wewe una nini? Una dhamana. Ndo maana yake. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, man urida maluhu, yeyote itakayetakiwa mali yake, mali yake ndio itakiwa kwa kuchukuliwa, bighairi haki, pasina haki, hana kisasi, hajaua, si faini, wala hakumnyang'anya. Mtu anataka kuichukua kwa nguvu mali yako. Katika kuchukua kwa nguvu ule ikazuka balaa la kukabiliana wawili. Huyu anataka jamaa anaingizia mfukoni, anataka kuchukua pesa, huyu anasema huwezi, pesa yangu. Ikashika, wakashikana, fakatala, wakaanza kupigana. Jamaa anataka mali yake isiondoke, au chake alichonacho, au simu anataka kunyang'anywa, anasema hamna. Mapambano yakatokea. Ikatokezea bahati mbaya, huyu anayetetea mali yake fakutila, akauliwa. Kurukushani zile, hao vibaka wana bisi bisi bisi, wakafanyaje? Wakumchoma. Alikataa kuiachia, sasa siachini mali yangu, akafa. Basi yuko katika hukumu ya shahidi. Katika hukumu ya nini? Ya shahidi. Kwa sababu kwa nini? Ameuliwa akitetea mali yake. Umeelewa eh? Ndio maana yake. Mtume anasema waman kutila duna mali fahuwa shahidi, katika masehemu mengine, man kutila duna mali fahuwa shahidi, atakayeuliwa akitetea mali yake ya halali yeye ni shahidi, ana malipo ya nani? Ya shahidi. Lakini hatuna maana ya shahidi asiyeoshwa wala nini, la, atazikwa kama watu wengine wanavyozikwa, ni hukumu tu ya thawabu. Atafanyiwa yale mambo mangapi? Yote manne. Waman atlafa ma harrama Allah, atakayepoteza na kuharibu kile kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu, kaalati lahwi, kama vyombo vya kuvaa. Mtu ana chombo fulani kafunga kama mdoli, anakusanya watu wengi, anafanya fanya kama mazingaumbo hivi, yani kitu chochote kinachopotezea watu, yeye akashika akaenda akakiharibu. Lakini kwa sharti jamani, wapi? Katika nchi gani? Zisizokuwa nchi za Kiislamu huna ruhusa, na katika nchi za Kiislamu pia huruhusiwi kwenda kuharibu wewe mwenyewe. Tutaangalia hapo mbele. Lazima wewe ndio upeleke wapi? Upeleke taarifa kule, kuna mtu mmoja ana hivi na hivi na hivi, si umeelewa bwana? Au muongozana na vitu vile unavipeleka kwa mtawala, kiongozi. Kiongozi ndiye atakayetoa amri, sio wewe. Wewe utakifikisha tu pale. Waman atlafa ma harrama Allahu kaalati lahwi, atakayeharibu na kukiangamiza kile kilichoharamishwa, vile vilivyoharamishwa, kama vile vyombo vya kupumbaza watu, wasalibi, na salibi, msalaba, katika nchi lake ni tunazosema za Kiislamu, ambazo huwezi kupata huu ila nje na nchi ya Kiislamu watu wanatumia, na wewe huruhusiwi kugusa kwa sababu ni imani ya nini? Ni imani ya watu. Ama katika nchi ya Kiislamu unakuwa hauna nafasi, maana imani ile iliyoko pale inapingana na hiyo nini? Imani hiyo. Si kama tunaelewana ndugu zangu, naomba tufahamiane vizuri. Wa awani alkhamri, vyombo vya kupikia, masufuria ya kupikia pombe au mitambo, katika nchi za Kiislamu unaruhusiwa kuchukua, lakini upeleke kwa nani? Kwa hakimu, kwa kadhi, yeye ndiye atakayehukumu, sio wewe. Wewe ni kupeleka, kufikisha. Wa kutubi dhalala, na vitabu vya dhalala kama kina ya Harut wa Marut, Shamsu Maarif al-Kubra, ushafahamu habari ya nuni hii hapo, vile vinavyozungumzia nuni zile vile vitabu katika nchi ya Kiislamu za Kiislamu vikishikwa, ukivishika kwa mtu utavipeleka kwa hakim, kiongozi au kadhi, yeye ndio atakuwa atajua namna gani ataviangamiza vipi, sio wewe. Walbid'ati, na vitabu vyenye kushajiisha na kuwahimiza watu kuendelea na mambo ya bid'a, utavipeleka kwa nani? Kwa kiongozi ambaye ni mufti au kadhi au watu wengine. Wa ashritatina, kaseti, kanda ambazo zinapiga zina upotevu ndani yake, zinaharibu jamii. Hizi katika nchi ya Kiislamu utapeleka, utachukua upeleke mahala pahusika.
Wa majallati almujun, na majalla, yani majalla ni majarida, yale majarida ambayo yana picha wanasoma watu wasiokuwa na haya. Kuna mambo ya ajabu sana mle ndani, yanatengenezwa majarida hivi vinauzwa, inauzwa hivyo. Hapana, hii ukikuta ile katika nchi za Kiislamu unapeleka, sio unapasua, utapeleka kwa hakimu, unapeleka yeye mwenyewe ndio atahukumu. Sasa wewe umemaliza kazi yako. Wal khalaati, na pia picha za tupu kama zinapatikana mahala hizi, wewe utazuia na kuzipeleka mahala pahusika katika nchi za Kiislamu. Fa innahu la dhamana alayhi. Lakini ikatokezea katika kule kupeleka hivi vitu kimoja kikaharibika, mathalan katika kule kupeleka kikaharibika njiani, hauna dhamana. Wakati unavisogeza kuvipeleka kwa husika kikaharibika, hautalipishwa. Lakini isipokuwa la yakunu liitilaf, isiwe kuviharibu vile vitu au kuviangamiza, ala itlaqihi, ni yeye mwenyewe. Leteni hapa, hapa kuna nini, mitambo ya kupikia pombe, sijui nini, pombe za kienyeji, sijui kuna kitu gani, hii hapana, hii ni pombe, mwaga chini. Katika nchi, hata nchi za Kiislamu lazima upeleke ushahidi kule, upeleke waje wenyewe. Bal la budda min taqyidihi bi amri al-hakim, lazima hiyo ni kwa amri ya kiongozi yule ambaye wakili wa Kiislamu ni kadhi au ni hakimu, sio wewe mwenyewe kujichukulia sheria mkononi. Kote hakukubaliki ndani ya Uislamu na nje ya Uislamu, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Wa tahta riqabatihi, na iwe chini ya amri yake hakimu, kiongozi, lile jambo kwamba hiki bana katika nchi yetu ya Kiislamu si ruhusa, ni ruhusa nje na nini na nchi ya Kiislamu. Kwa matumizi ya chochote katika hivi tulivyovitaja havikubaliki ndani ya Uislamu. Sasa ni nani? Si wewe, ni yeye hakimu. Dhamana lilmaslahati, dhamana kwa ajili kudhamini kwa ajili ya maslaha, wa difaa lilmafsadati, na kwa ajili ya nini? Kuondoa mafsada. Kila mtu angekuta leo, mtu angekuta pombe anauza kwa sababu hairuhusiwi, amwage pombe ya mtu, italeta madhara. Naweza wakapigana watu, wanaweza wakaletana wakakiana visasi, wewe mripoti basi. Mirungi haikubaliki. Je, unaweza kuchukua mirungi ya watu kwa sababu serikali inasema haifai, wewe ukaiharibu? Hapana, wewe sio kazi yako. Wewe kama unataka kuondoa munkar, ima mnasihi yule mtu, achana hii habari ya mirungi na nini bwana, wewe baada ya kuisha hii usichukue tena biashara tena nayo. Au kama ndio hiyo mirungi unaona mtaani inaharibu watu, watoto na mpaka familia zinalia. Familia kwa kweli ni katika kitu ambacho kibaya sana. Familia nyingi zinateseka sana kwa ajili ya mirungi. Hapo bwana, wewe unaweza kuondoa munkar, lakini si kwa mkono wako. Utawaita wahusika ili yule aadabishwe asije kuendelea na hiyo kazi tena. Ndio maana yake. Wadaraa lilfitna, lilfitani, na kwa ajili ya kuzuia fitna. Kama wewe kitu hakikubaliki, mamoja hakikubaliki katika nchi za Kiislamu au katika nchi zetu hakikubaliki, alafu ikafika mahala badala wewe kufuata utaratibu kupeleka mahala kuhusika waje wenyewe, wewe unachukua, wewe mwenyewe unachukua dhamana kwa mkono wako, utakuwa unaleta fitina kubwa sana, unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Wewe ndio kwa maana ikawekwa kila kitu kiende kiutaratibu, lakini muda umeisha. Daraweshi, swali moja.
Kwamba nisaidie hapa, mtu anapofia, anapokufa, anapouliwa akitetea mali yake, ni mali gani? Kwa sababu naweza nikawa na simu, na simu kuna mambo mengi, kibaka kaikwapua, mchochoroni alikokimbilia ninahofia naweza nirudi ama nisirudi. Nimeenda ameniua, lakini simu ningeweza kuacha, aidha nikapata nyingine au namna gani? Hapo pamoja, ni mali ipi ambayo inafaa yaani nikubali nife nayo?
Mali ambaye ni muhtaram, mali ambayo inaheshimika na tukufu. Hii simu hii asili yake ni sahihi, haina shida, ila ukiitaka wewe majambo itakuzuru. Si umeelewa? Asili ya simu hii ni wewe useme halo fulani, uandike message, ufanye mawasiliano ya WhatsApp, ufanye Twitter, usome kupitia simu hii.
Lakini ukitafuta kwa ubaya ni shida, itakuangamiza. Ni sawa na kisu. Kununua kisu dukani si uhaini, kukitumia kisu vibaya ndio nini? Uhaini. Umeelewa? Lakini sasa kununua simu si uhaini, ina internet, ina balaa zote humu ndani, kila kitu kitaka, lakini ukielekea unakotaka wewe hakuna tatizo. Sasa mali ambayo ni ya kwako unaimiliki ya halali, ikiwepo simu, ikiwepo mali yako, pesa, nguo, vitanda, ni kila mali ambayo ni muhtaram. Ushafahamu? Kuna kitu kinakuwa na faida zaidi ya moja, lakini tunaangalia kwenye asili, faida yake ni kubwa, faida yake ni kubwa, hicho nacho kinaingia. Si umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio hiyo, kikubwa zaidi ni kuangalia we mwenyewe uzito wa kile kitu, kwamba hichi bwana sina sababu ya kusumbuana, acha aende, ni bora zaidi, kwa sababu unaepuka nini? Unaepuka madhara. Kuna maeneo lazima uepuke madhara. Anaweza akachukua simu kama hii akakimbilia kule, si simu inayotafutwa, ni wewe ndio unayetafutwa. Ukiingia kule basi huenda ukawa ni halali kule wewe, au ukafanyiwa sio ya kufanyiwa, au vikachukuliwa vitu vingi zaidi. Usisahau una kofia nzuri, una viatu vizuri, una kanzu nzuri na pesa ziko mfukoni. Wewe unafukuzana na simu ya shilingi 45,000 au 50,000. Hapana, lazima nawe utumie hizo ujue. Umeelewa? Lakini kwa ni wewe mwenyewe kupima kwamba hiki ninachokifuata kama kitakuwa na madhara ni kuacha, au watu wamekuja wamekuwahi, ukuona hapa bwana ikifanya mchezo unafanyaje? Hasa ni kuacha. Mwenyezi Mungu atakupa kilicho bora. Ukiweza, una nguvu ya kukitetea, kitetee. Mimi bwana na nguvu, ikatokezea bahati mbaya tu, ingawa ni kwa asilimia chache, ikafika mahala umepoteza, basi wewe ndio unaingia katika hili kundi la nini la shahidi. Lakini unapoona kuna mazingira ambayo si sahihi, bora kufanyaje? Kuacha kama kuna uwezekano, lakini bado mali yako una ruhusa ya kuitetea, sheria inakuruhusu. Simeelewa jamani? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wasallam walhamdulillah, wa jazakumullahu khairan, barakallahu.